Yamekamilika na akikanyaga tu hapo chini mnakata mziki, tuelewane kabisa. JKT wenzetu wa brass band wanaingia kati kumkaribisha kwa ule mziki maalum kabisa wa kumkaribisha kiongozi. Endeleeni kukaa mpaka niwaambie, maana mkakaa mkasimama kwa muda mrefu. Tuendelee. Yeah. Angalieni hizi mic zisikatekate bila sababu. Huyu shetani anatufuata fuata. Hatuwezi. Can't us. Bendi, mambo yameshindikana. Mheshimiwa Rais amekwisha wasili sasa na Amiri Jeshi Mkuu amekwisha wasili eneo hili tayari kwa uwekaji wa jiwe la msingi wa makao makuu ya ulinzi wa taifa. Sasa Kanongoi, naomba uendelee tafadhali. Anasalimiana na viongozi mbalimbali, wakuu wa vyombo vya dola, ulinzi na usalama, akiwemo waziri wa ulinzi, akiwemo mkuu wa mkoa, ndio ambao wamempokea. Naam, sasa Kanongoi, Mheshimiwa Rais amekwisha wasili sasa na Amiri Jeshi Mkuu amekwisha wasili eneo hili tayari kwa uwekaji wa jiwe la msingi wa makao makuu ya ulinzi wa taifa. Sasa Kanongoi, naomba uendelee tafadhali. Anasalimiana na viongozi. Mheshimiwa Rais amekwisha wasili sasa na Amiri Jeshi Mkuu amekwisha wasili eneo hili tayari kwa uwekaji wa jiwe la msingi wa makao makuu ya ulinzi wa taifa. Sasa Kanongoi, naomba uendelee tafadhali. Anasalimiana na viongozi mbalimbali, wakuu wa vyombo vya dola, ulinzi na usalama, akiwemo waziri wa ulinzi, akiwemo mkuu wa mkoa. Makofi mengi kweli kweli kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na vigelegele tafadhali. Mheshimiwa Rais amekwisha wasili sasa na Amiri Jeshi Mkuu amekwisha wasili eneo hili tayari kwa uwekaji wa jiwe la msingi wa makao makuu ya ulinzi wa taifa. Sasa Kanongoi, naomba uendelee tafadhali. Anasalimiana na viongozi mbalimbali, wakuu wa vyombo vya dola, ulinzi na usalama, akiwemo waziri wa ulinzi, akiwemo mkuu wa mkoa, ndio ambao wamempokea. Naam, sasa Kanongoi, tafadhali naomba uendelee na shughuli ya hapo. Asante brass band. Brass band, asante.
Mheshimiwa Rais, naitwa Kanali Hamza Mohamed Mzee, Mkurugenzi wa Maendeleo ya Makazi na Matengenezo Makao Makuu ya Jeshi. Naomba nikupe maelezo mafupi kuhusu eneo la makao makuu ya Ulinzi wa Taifa Kikombo. Eneo la ujenzi wa makao makuu ya Ulinzi wa Taifa yako hapa tulipo Kikombo, katika wilaya ya Chamwino, mkoa wa Dodoma. Aidha, naomba nikupe jiografia ya eneo hili. Upande wa kaskazini ni barabara ambayo tumekuja nayo. Kulia kwangu ambako ni mashariki tumepakana na kijiji cha Chororo. Upande wa magharibi ambapo ni kushoto kwangu tumepakana na kijiji cha Mapinduzi, na nyuma ni milima, safu za milima. Eneo la makao makuu kama ilivyoonekana kwenye picha hii lina ukubwa wa ekari 365 au hekta 2171 ambazo ni sawa na kilomita za mraba 21.71. Mheshimiwa Rais, naomba sasa nikupe maelezo ya njia za kufika Dodoma, kufika Kikombo kutoka Dodoma mjini. Eneo la makao makuu ya Ulinzi wa Taifa linafikika kwa njia mbili. Kwanza ni reli ambayo kuna station maeneo ya Kikombo na barabara. Aidha, kwa barabara kutoka mjini kuna njia tatu. Kwanza, kutoka Dodoma mjini kwenda mpaka Buigiri, unakuja Kikombo mpaka eneo hili la makao makuu ya Ulinzi wa Taifa ambapo ni kilomita 45. Kuna njia nyingine ya kutoka Dodoma mjini mpaka Ihumwa stendi pale, unapita kijiji cha Ihumwa mpaka kijiji cha Mapinduzi, unaweza kufika eneo hili ambapo ni kilomita 35. Na njia nyingine kutoka Dodoma mjini, hapa ni ile roundabout ya Jamatini, unakuja Ntyuka mpaka Mapinduzi mpaka eneo hili ambapo ni kilomita 41. Mheshimiwa Rais, naomba nikupe mkao wa makao makuu ya Ulinzi wa Taifa. Mheshimiwa Rais, hili ndio eneo ambalo tupo kwa ajili ya makao makuu ya Ulinzi wa Taifa. Barabara ambayo tumekuja nayo ni kutoka Buigiri kutoka kijiji cha Chololo tunaelekea mpaka Mapinduzi. Hapa tulipo ni hapa eneo hili ambapo ndio kutajengwa jengo kuu la makao makuu ya Ulinzi wa Taifa. Upande wa kushoto mwa eneo hili kutakuwa na eneo la mkuu wa kambi kwa ajili ya shughuli za utawala kwa ajili ya makao makuu. Aidha, eneo hili kutakuwa na quarters za maafisa kapera, na kwa upande wa kulia kutakuwa na kota za askari kapera. Eneo hili vile vile kutakuwa na maeneo kwa ajili ya maghala ya silaha na milipuko ambapo yatakuwa chini ya milima hii. Vile vile kutakuwa na eneo kwa ajili ya uwanja wa shabaha. Eneo hili liko chini ya mlima ule mkubwa ambapo ndio hapa. Lakini vile vile tumeplan kujenga nyumba kwa ajili ya viongozi nyuma ya mlima huu ambapo ndio hapa. Facilities zingine ambazo zitakuwa katika eneo hili, kutakuwa na uwanja wa golf. Aidha, katika eneo hili kuna visima vya maji ambavyo viko mashariki mwa eneo hili ambavyo viko vitano na vina uwezo wa kutoa lita 110,000 kwa saa. Vile vile umeme upo katika eneo hili unapatikana na ndio ambao tunatumia kwa leo. Hapo ndio mwisho wa maelezo ya mkao wa makao makuu ya Ulinzi wa Taifa.
Ya tupige makofi mengi sana kwa maelezo hayo. Sasa Kanongoi.
Asante sana Kanali Mzee. Baada ya kutoa maelezo kwa Mheshimiwa Rais namna ambavyo eneo hili litajengwa, Mheshimiwa Rais sasa hivi amesogelea kwenye jiwe la msingi tayari kwa ajili ya kufanya uzinduzi. Naona Mheshimiwa Rais anaita majenerali ili wasogee karibu. Afande mkuu wa majeshi naye anawaita majenerali wasogee karibu na jiwe la msingi. Mheshimiwa Rais anaendelea kuwapanga majenerali Wakae mkao wa kulizunguka hili jiwe tayari kwa hatua itakayofuatia ya kuweka au kuzindua hili jiwe la msingi. Naona tayari makofi mengi na vigelegele. Tayari Mheshimiwa Rais ameshaweka jiwe la msingi.
Wananchi tupige makofi mengi sana na vigelegele.
Makofi mengi tafadhali. Mheshimiwa Rais pale anashikana mikono na Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi pamoja na mkuu wa mkoa, anamshika mkono IGP, viongozi walioko hapa. Sasa hivi Mheshimiwa Rais tayari ameshaweka jiwe la msingi na anaelekea jukwaa kuu kwa ajili ya ratiba nyingine itakayofuata. Kwako Mzee Mavunde.
Ya, asante sana huku ya majenerali.